Ustahimilivu hujenga familia imara. Gharama ya ustahimilivu inajenga nini? Familia imara. Kwa hiyo familia yoyote itakayokubali, itakayoamua kuwa stahimilivu, familia hiyo itajengwa, alafu hiyo familia itakuwa familia imara. Semeni amen. Itakuwa imara. Tena si imara kama vitu vingine tunavyosikia wanasema si imara kama si kama nini, kama tembo si nini. Itakuwa imara katika Yesu Kristo. Na katika swala hili la ustahimilivu, nataka niwape kisa cha mtu mmoja pamoja na visa vingine ambavyo nitawaeleza. Lakini nilipokuwa unajua Biblia, watu wanasoma Biblia, lakini ukirudia rudia unaweza ukagundua na mambo mengi sana. Nimekuta tena kisa cha mtu mmoja ambaye tumezoea sana kueleza habari zake au visa vyake katika nyanja zingine. Huyu mtu si mwingine, huyu mtu huyu anaitwa Zakayo. Hebu moja tusomee kitabu cha Luka sura 19. Nataka niwaeleze jinsi alivyokuwa mstahimilivu katika maisha yake na namna ambavyo hata na sisi tunaweza tukabadilika kwa namna fulani. Unajua kama wanafamilia, wakati mwingine watu wanaweza wakawa wanatutafsiri vingine kabisa, wanatusoma vingine, wanatuelewa vingine, wanatuelezea, wakati mwingine wanaelezea hata habari zetu vingine kabisa, kama ilivyokuwa kwa Zakayo. Lakini kwa sababu aliamua kuwa mstahimilivu, mambo yake yote yakabadilika, maisha yake yote yakabadilika. Hebu moja tusomee kitabu hicho cha Luka sura 19. Anzia ule mstari wa pili, alafu taruka kidogo kuelekea pale mwisho kidogo.
Neno la Bwana linasema, na tazama palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru,
Ndiyo. Tena alikuwa ni mtu mkubwa sana kati ya watoza ushuru.
naye ni tajiri.
Alafu sifa nyingine alikuwa ni tajiri. Tajiri.
Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani.
Ndiyo. Na lakini jambo ambalo linatia moyo, unaona ustahimilivu unavyo, mtu anapoamua kuwa mstahimilivu, ustahimilivu unampeleka wapi? Sasa huyu ustahimilivu ilimpeleka katika kumuona Yesu. Hiyo ndio hamu yake, tamaa yake. Alitaka muone Yesu katika maisha yake. Ruka uende mstari wa 9, mstari wa 9 na mstari wa 10.
Mstari wa 9 anasema, Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu.
Yesu alimwambiaje? Alafu Yesu anamwambia leo nini? Wokovu.
Umefika nyumbani humu.
GHARAMA yenye thamani, gharama yenye thamani kwa mtu anayevumilia. Mwisho wake wokovu ilifika katika nyumba ya Zakayo. Nataka nikuambie mpendwa, ikiwa utakubali kuamua kuwa mstahimilivu katika maisha yako, siku moja utamuona Yesu. Na hautamuona Yesu peke yako baba. Utamuona Yesu ukiwa pamoja na mke wako. Amena. Na ninyi wazazi wawili, sio peke yenu, mtamuona Yesu pia mkiwa na watoto wenu wote. Bwana apewe sifa. Wewe jaribu tu kufikiria huyu mtu huyu Zakayo kwanza alikuwa ni mtu tajiri. Sijui kama mmewahi kuwaona matajiri. Mmewahi tu kusikia habari watu kadhaa wanaitwa matajiri. Unajua tajiri ni mtu wa pekee sana. Wengi wanapoitwa matajiri wanakuwa na kiburi sana. Wengine wanajiinua sana. Na mwingine hata hawezi kumsalimia mtu akishajulikana kwamba yeye ni tajiri. Na siku zote matajiri wao wanatembea na ule mguu unaita mguu wa kuku. Anasafiri, anatembea, yuko nyumbani, hata kwenye familia yake ana kamguu wa nini? Mnakaitaje kale ka pistol. Ana pistol, anayo pistol. Lakini yuko kwenye familia yake na pistol. Mtu Mtu ambaye ana sifa, tena mtu mkubwa, wanakuwa ni watu wa ajabu sana. Lakini kwa Yesu Zakayo anaacha utajiri wake. Kwa Yesu Zakayo anakuwa mstahimilivu, anakubali kushuka chini. Unajua alipopanda juu ya mti ule ule unaoitwa mkuyu, msifikiri kwamba ni hadithi tu, ni kweli. Nilipata nafasi mimi kuenda kutembelea eneo hilo. Nilikwenda Israel, nikaenda Yeriko. Iko kabisa njiani kuelekea Yeriko. Na hapo tu pembeni ilikuwa ni eneo la soko katika historia huko nyuma. Na ule mkuyu ule wa kwanza ulizeka, lakini ilitoa yale matoleo yake, na ambayo ipo mpaka sasa hivi. Unajua Mungu apotezi historia. Ni vitu ambavyo ni reality na vina ukweli ndani yake. Sasa alipopanda juu ya mkuyu huko juu, Yesu anamwambia kwamba Zakayo, shuka chini upesi. Kwa nini alimwambia hivyo? Alikuwa na maana kumwambia Zakayo ya kwamba ukiwa juu hauwezi ukaniona. Ukiwa juu huwezi ukaniona. Ukiwa juu hauwezi kuwa mstahimilivu katika maisha yako. Ukiwa juu. Siku zote wanafamilia, yani baba au mama, wewe unataka uwe juu, uwe juu, uwe juu. Huwezi kuwa mstahimilivu kabisa katika maisha yako. Na ndiyo maana Yesu akamwambia, Yesu alimueleza, anamwambia Zakayo, shuka chini upesi, leo wokovu ndani ya nini? Alikuwa na maana gani kumwambia ashuke? Manake kwamba hawezi kumuona akiwa juu, maana Yesu wakati huo alikuwa chini na Zakayo yuko wapi? Yuko juu. Na Yesu anamwambia ukiwa juu, juu yangu mimi, uko juu, maana alipanda juu kabisa juu ya mkuyu, na Yesu yuko chini. Ukipanda huko juu huwezi kuniona. Kwa hiyo ili unione, shuka wapi? Shuka chini. Shuka chini. Na nataka niwaambie wanafamilia, baba, ili siku moja umuone Yesu na mke wako na watoto wenu, shuka chini. Shusha kiburi wapi? Chini. Ondoa ule ubaba. Ondoa ule uluo. Ondoa sijui mimi ni kabila gani. Yani lazima ukubali kabisa ushuke. Shusha kiburi, shusha hasira, shusha ugomvi, shusha kila kitu, shusha cheo, shusha utajiri. Hiyo sifa ya utajiri, yani hata kama watu wanakuita kuwa wewe ni tajiri, yani wewe unaona kama kitu kidogo tu. Labda una fedha, unaonekana una fedha nyingi, unatakiwa uone hizo fedha hizo ulizo nazo ni fedha chache mno. Ndio maana yake. Simejifunza hapo ujasiriamali hapo. Unajua wengine wanapoambiwa matajiri wanadhani kwamba hizo walizo nazo ndio maximum ya kiwango ambacho ndio cha mwisho, hapaswi kuwa nacho. Yani hata kama watu watakuita kwamba wewe ni una uwezo au una hiki, lakini bado wewe bado unashuka tu chini ili Mungu akuinue juu ufanikiwe katika maisha yako. Zakayo, niliposoma habari zake tena hata leo nimejaribu kurudia, nikashangaa sana. Tajiri tena mtu ambaye tajiri tena mzazi tena mtu ambaye tena alikuwa ni muonevu, mtu mkuu, alikuwa muonevu. Maana alikuwa anakusanya kodi, anawaonea watu, anachukua hata kiwango ambacho si haki ya mtu, haki yake achukue, anamnyang'anya. Lakini alipomwona Yesu, Zakayo alitangaza kwamba kama kuna mtu yote niliyemuonea nitamrudishia mara ngapi? Mara ngapi? Na alirudisha. Alirudisha kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya ukombozi wake. Kwa hivyo ninataka niwaambie kwamba kwenye familia shuka, una cheo. Inapofika kwenye familia, vua nini? Vua cheo. Una madaraka makubwa. Ikifika kwenye familia, vua. Saidia mama, beba mtoto, Saidia, ondoa mtoto ana makamasi, usimuite mama. Mama njoo, huyu mtoto ana makamasi. Fanya. Sijui una kitu fulani kinataka kuharibika hapo kwenye familia hapo, fanya. Ondoa kile kiburi kile na yale majivuno ulio nayo, ili kusudi uweze kuwa mtu mwadilifu, mtu safi na mtu ambaye yuko tayari kumuona Yesu katika maisha yake. Ustahimilivu ndugu zangu ni nini? Ustahimilivu ni uwezo wa kukabiliana na mabadiliko. Semeni amen. Kukabiliana na mabadiliko, changes. Kukabiliana na changamoto. Hiyo ndio maana ya ustahimilivu. Kiingereza wanasema, wanaita endurance. Kukabiliana na changamoto. Changamoto inapoingia kwenye familia yako, changamoto hiyo ishughulikiwe saa hiyo hiyo. Saa hiyo hiyo. Ni kama changamoto za kwenye makanisa yetu. Tunawaambia wachungaji tu. Watu tunawaelekeza na kuwaelimisha wachungaji, hata na wazee wa kanisa. Changamoto inapoingia kanisani, tatizo hilo lishughulikiwe leo hii hii. Leo hii, wewe useme nitaishughulikia wakati mwingine. Hata sisi viongozi, maofisa kwenye conference, mwenyekiti wa conference, jambo limeletwa, jambo hilo lishughulikiwe leo hii hii. Bwana tuliwahi kupotezaga wakati mwingine haki zetu nyingi sana kwa conference. Mambo ya urasimu. Hatufanikiwi kwa sababu ya kuahirisha, changamoto zinaingia kwenye familia au mahali popote, tunaahirisha, jambo halishughulikiwi, tatizo mpaka linakuwa kubwa, mpaka linaleta ajenda ya talaka, kitu ambacho kisingewezekana kabisa. Kwa hivyo lazima kama ni changamoto, maana changamoto ziko nyingi. Kuna changamoto za udanganyifu wa uongo ambao imeleteleza familia nyingi sana leo. Kumekuwa na shida. Familia nyingi nyingi wanagombana kwa sababu ya uongo. Mama ni muongo kwenye familia, au baba ni nani? Ni muongo kwenye familia. Anatafuta mbinu tu za kumdanganya mwenzake, na mwenzake anakuja kugundua kumbe ni uongo, tayari too late. Kuna changamoto wakati mwingine za kuzaa watoto wa jinsia moja. Hizo nazo changamoto za familia. Mmeoana tangu mmeoana na mume wako au na mke wako, lakini mkienda kuzaa watoto wa kike, wa kike, wa kike wote. Nalo linatengenezwa mpaka linakuwa changamoto. Badala kama mngetafuta mwafaka, mngesema mtoto ni nini? Mtoto ni mtoto. Lakini hamtafuti mwafaka mpaka inakuwa ni ajenda ya ndoa kutaka kuvunjika. Bwana anasema kama wewe mama, tena mama ndiye anayerundikiwa. Mama wewe umezaa watoto wa kike wa kike kwa sababu wewe ni wa kike, basi baba anasema mimi naenda kutafuta tena mwanamke mwingine ambaye nitazaa naye mtoto wa kiume. Hivi watoto wanatafutwa kwa mtindo huo kweli? Changamoto zingine ni za umasikini. Yaani familia tu anaamua kuwa masikini tu. Fursa zipo nyingi. Changamoto za magonjwa. Ugonjwa ambao ungeenda ukapimwa, ukaenda hospitalini, mama ukapimwa, baba ukapimwa, lakini mnaanza kuita wachawi. Mnaanza kuita wapiga ramli. Mnaanza kumuona jirani fulani kama ndio mchawi. Mnaanza labda kuwaona hata wazazi ndio wachawi. Mnaanza sijui mnaanza kutafuta kwamba sijui wachawi na kina nani hapa. Lakini magonjwa ya kawaida. Ugonjwa umeanza kidogo kidogo mpaka kwa kuchelewa chelewa mpaka ugonjwa unakuwa sugu. Changamoto za watumishi nyumbani. Nyumbani mama, kwa sababu kuna mtumishi pale hafanyi kitu chochote. Kila kitu mfanyakazi, kila kitu mtumishi, kila kitu mtumishi. Fulani wewe ndio mtumishi, wewe unalipwa posho, unalipwa mshahara, kila kitu mtumishi. Mama afanye kitu kingine. Changamoto za wakwe, sijui matatizo ya nini, kukosa muda wa kuzungumza pamoja, hakuna mawasiliano kwenye familia, hakuna mawasiliano, hakuna kuzungumza. Ndoa nyingi zimevunjika sana.
Mama kimya, baba kimya, muda wa mazungumzo hasemi, hazungumzi kitu chochote. Kwa hiyo hizi lazima tuone namna ya kukabiliana na hizi changamoto. Tukikabiliana na changamoto tutakuwa tumepata jibu ya swala hili la ustahimilivu. Tukikabiliana na kuleta mabadiliko, changes, tutakuwa tumepona. Na ninawaomba semina hii ilete changes, ilete mabadiliko. Amina. Ilete mabadiliko. Tumekuwa na ndoa na ni vipindi vya ndoa wakati wa makambi. Yaani Dr. Fue, na nikwambie hii imeshakuwa tatizo kubwa sana. Yaani imekuwa kama mtindo. Yale yaliyojadiliwa mwaka juzi kwenye makambi, sawa sawa, ndio mwaka huu yanajadiliwa kwenye makambi. Yaliyojadiliwa mwaka huu kwenye mikutano yetu ya makambi ndio hayo yatakayojadiliwa tena mwaka kesho. Ni lini kanisa tutapiga hatua tuseme kwamba hapa tumepita, hapa tumetoka, tunasonga mbele, tunaendelea mbele? Ni wapi? Itafikia lini? Najua kwamba kuna vizazi vinavyozaliwa sawa, lakini mbona maswali ni yale yale kwa wale wale? Hakuna mabadiliko yoyote yanayoonekana kwenye masuala ya familia. Mbona hakuna mabadiliko ya aina yoyote? Kwa hivyo lazima ifikie kwamba tunatafuta kwenye hizi changamoto, nidhamu ni kitu ambacho ni muhimu sana, ambacho itatusaidia sana katika kutekeleza au kufanikisha swala hili la ustahimilivu. Nidhamu kitu ambacho ni muhimu sana. Nidhamu ni kitu ambacho ni muhimu sana katika familia zetu. Tofauti. Kama kuna kitu cha kuombea kwenye semina hii, na tamani kwamba tukiondoka hapa tofauti kubwa iweze kuonekana. Mambo ya hasira, kama ulikuwa na hasira, hasira itoke kwa jina la Yesu. Amina. Ukisoma Methali 15 mstari ule wa kwanza unasema jawabu la upole ugeuza nini? Ugeuza hasira. Bali neno liumizalo uchochea ghadhabu. Kama kuna jambo lolote ambalo mama unaweza ukajua kwamba jambo hili nikimwambia mke wangu au nikamwambia mume wangu atalia, hilo jambo usiliseme. Au baba, jambo ambalo unafikiria kwamba ukimwambia mke wako ataumia sana, hilo usiliseme. Vitu ambavyo vinaweza vikachochea hasira, mwingine apate hasira, hivyo vitu hivyo tuviache kabisa, tujitathmini. Zile ndoa changa tuzitathmini. Ndoa kongwe ambazo nazo zinaonekana sasa ndio zinakuwa na matatizo hata zaidi ya hizi ndoa changa. Tunapaswa tujitathmini. Lazima ujiulize kwamba je, ndoa yangu ni stahimilivu? Je, watoto wetu tulio nao, je, ni wastahimilivu? Maana watoto hawa tunao wanaozaliwa kwetu, watoto wa kike na watoto wa kiume, wanatakiwa swala hili la ustahimilivu tuanze kuandaa mapema. Baba na mama, kaa na watoto wako, vijana wako, wasimulie hata namna mlivyoishi na mama yao au na baba yao, jinsi mlivyoishi kwa upendo na kwa huruma. Wasimulie, waambieni ukweli, mweleze juu ya Ukristo wako. Leo watoto wetu wengi wanaondoka kutoroshwa na kutoroshana kwa sababu wazazi sio wa kweli kwa watoto wao, hawasemi ukweli. Tunapaswa kuwaita watoto wako, waambie ukitoroshwa, mimi binti yangu kienda huko sintapokea kitu chochote. Nitakuhesabu kama yule binti ndugu yako tuliyewahi kumzika. Mweleze. Lakini wazazi wanaogopa kuambia watoto wao. Kwa hivyo binti anakwenda huko, anakwenda analeta kijana wa imani nyingine. Mama huyu mama huyu ndiye anayechinja kuku na kumpikia huyu mkwerima huyu aliyeletwa huyu. Huyu mama huyu ndiye anayepokea nini? Ndiye anapokea fedha. Hizo tunaziita fedha za aibu, za kununua nyama, sijui ametumiwa binti nani, sijui maita kishika uchumba, sijui nini. Mpelekee mama huko na nini. Wamama hawa hawa ndio wanao wapikia hawa. Kijana wa kiume ameleta binti Nje ya utaratibu. Baba anampokea kwenye familia, mama naye anampokea kwenye familia, na wanampokea huyu binti huyu. Mnaona jinsi ambavyo tunavyoharibu utaratibu wa kuingia kwenye program ya ustahimilivu katika maisha yetu. Kwa hiyo tunapaswa jambo hilo tulichunguze sana. Ustahimilivu, ndugu zangu, ni uwezo wa kuchukuliana na hali ya aina yoyote pasipo kunungunika, pasipo malalamiko. Huo ndio ustahimilivu. Kwenye familia zetu leo, manunguniko, malalamiko, mboga, yani mkila mboga siku hiyo ikiliwa ndani ya nyumba, mama analalamika, baba naye analalamika, manunguniko kwenye familia. Jamani, mboga, eti kwa sababu mboga, eti siku hiyo mboga imefanywa nini? Hivi nyinyi mnafahamu kwamba mnadhani kwamba ili mtu ale tu lazima ule nyama ya ng'ombe na nyama ya mbuzi na samaki ndio mlo? Sijui kama Maneli yuko wapi? Umewafundisha namna ya kupika mboga mchanganyiko hapo? Umewafundisha za aina 7. Yani mboga mama achukue mchicha, sijui achukue cabbage. Hebu mtajie aina za mboga za majani. Mboga gani? Msusa na nini? Matembere na nini tena? Spinach, sijui nini, za aina 7. Alafu ukampikia mume wako. Yani ukachanganya zote kwa pamoja ukampikia. Huyo mwanaume si atafurahi sana? Wanaume wangapi watapenda ukipata mwanamke wa namna hiyo? Kwa kweli hata mimi nitampenda zaidi. Sasa sisi tumezoea tu, yani mchicha, mchicha sukuma wiki, mchicha sukuma wiki. Hizo ndizo mboga. Hakuna hata siku moja hata matembele imepikwa hapo. Hakuna hata msusa hapo. Tunatamani hata ulaji wetu siku ya Sabato iende ifanye nini? Ibadilike, changes. Kwa mfano leo familia nyingi eti siku ya Sabato ndio wanapika ugali siku ya Sabato. Mnapata nguvu wapi nguvu hizo za kusongoroa ugali wa kutosha familia ya watu 10, 15, 20? Mnapata hizo nguvu wapi? Lakini kuna utaratibu rahisi ambayo kama unaweza ukachukua makande pure, ukaweka njegere, ukachanganya na kunde, ukachanganya na choroko. Hebu mnitajie hizo aina za kunde kunde, mnitajie zote. Na nini tena? Mbaazi, njugu mawe, karanga. Ukaweka hivyo vitu vyote ukavichanganya kwa pamoja, ukampakulia mume wako, hata furahi kula. Maana humo atapata karanga, atapata nini, kila kitu kiko humo ndani. Kwa hiyo lazima tutengeneze, tuwe na changes, mabadiliko, ili kupunguza manunguniko kwenye familia zetu, kupunguza malalamiko kwenye familia zetu. Na ili usilalamike, lazima kila familia muende muweke malengo. Bwana apewe sifa. Mkaweke malengo, na malengo yenyewe ni kazi za mikono. Watu wa ujasiriamali wamefundisha sana. Fanya kazi, kazi za mikono. Pamoja na michezo, pamoja na kutumia ubongo na nini na vitu vingine, lakini kila mmoja aende afanye kazi. Muwe na mashamba, muwe na bustani, mashamba ya miwa, mashamba ya mapera, mashamba ya maembe nyumbani, mashamba ya machungwa, mananasi. Mananasi hata kama ni kidogo. Wachungaji wenzangu, mwaka fulani nilituma mchungaji mwenzangu, tukamwambia ukienda huko Ukerewe naomba nichukulie mbegu kidogo za mananasi. Nikayachukua nikapeleka huko kijijini, huko Kitereni. Tukayapanda na mke wangu. Unajua nimeshakula mara hizi mara tatu. Na kwenda navuna na kula. Waliniwekea tu kwenye gunia. Yaani tunachezea rasilimali. Tunachezea vitu. Kwa hiyo tunaweza tukafanya ukiferi, maana unaweza ukafanya jambo lolote, usikate tamaa. Rudia tena. Sema rudia tena. Rudia tena. Rudia tena na tena.
Mwanafunzi unasoma umeferi, rudia tena na tena. Unataka kujenga nyumba, unajaribu kujenga nyumba alafu baadaye upepo ukaja nyumba ikaanguka. Rudia tena. Rudia tena na tena, kila kitu unaweza kujaribu tena na tena. Hawa waliotutengenezea makompyuta walirudia na kurudia na kurudia sana. Huyu aliyetutengenezea hizi balbu hizi alijaribu, anatengeneza inashindikana, anatengeneza tena nyingine. Alijaribu akajaribu mpaka leo tuna hizi balbu hizi. Kila kitu ni kujaribu, unarudia, unatengeneza. Hawa waliotengeneza upepo, kuna namna walitengeneza, wakatengeneza hizi nani zinazozunguka hizi za upepo hizi. Mnaita feni, hata zile za upepo ule wa kuvuta maji. Yaani unaona tu inazunguka na maji yanawafikia watu. Msifikiri kwamba walifanya tu mara moja. Walijaribu na kujaribu na kurudia. Siri ya mafanikio ni kuferi. Ni mtu aliyeferi akajigundua kwamba ameferi, akaanza tena upya, akarudia, akarudia tena na tena. Huo ndio ustahimilivu. Semeni amina. Huo ndio unaoitwa nini? Ustahimilivu. Mtu anayeshindwa hili alafu anajaribu, anarudia tena, anarudia tena. Mama, haujui kupika. Haujui kupika. Usikate tamaa kwamba mimi mboga hii siwezi kuipika, mpaka mtoto eti ndiye aje apike. Mama wa mji anasubiri mfanyakazi au mtoto wake wa kike ndiye aje apike mboga hiyo. Mama, rudia tena. Rudia tena na tena. Kuna hata wamama ambao wako kwenye familia hawajui hata kufungua TV. Mpaka mtoto ndiye atoke shule aje afungue nini? TV. Si ni ukweli kabisa. Au mjukuu fulani hapo, mwiteni fulani mjukuu ndiye aje afungue TV. Asipofungua TV, TV iko hapo na hakuna anayeona TV hapo nyumbani. Rudia tena na tena, rudia, rudia. Umeshindwa, hata kama ni kijana umeshindwa kuendesha basikeli. Maana najua hata humu wako vijana, yani umekuwa mpaka unafikia hapa hujui kuendesha basikeli. Sasa sijui ukipata pikipiki utaendeshaje? Maana mwanzo wa ili siku nyingine upate pikipiki lazima uanzie nini? Ili siku nyingine uendeshe gari lazima uwe umeshajifunza kuendesha nini? Pikipiki, kwa sababu ni kitu pikipiki ni kitu kinachokwenda mbele na inaenda spidi. Kwa hiyo na gari usidhani kwamba gari nayo, maana ukishawasha ukakanyaga accelerator maana yake unakwenda wapi? Mbele. Sasa hivi ni vitu vya kufanyia mazoezi. Lazima urudie, unaanguka na basikeli unarudia tena. Hata pikipiki unaanguka nayo lakini tena unarudi tena, unaendelea hivyo hivyo. Mama haujui kupiga pasi. Ninawasikitikia kina mama ambao hawatajui kuwapigia waume zao pasi. Mama unampa nguo, hata wakati fulani hata wachungaji wakati mwingine tukienda kwenye makambi tunasema mama fulani wewe nani mtusaidie kutusaidia hapo na nini. Anachukua suruali, anavuta zile zipu zote anazivuta. Alafu ndipo anatandika suruali hapo kupiga pasi. Unajua itatoka mistari mingapi? Lazima itatengeneza tu mistari miwili. Ukimwambia akunje shati, kuna mmoja yani shati unatakiwa ugeuze nyuma ya shati. Yeye anakunja kwa mbele, yani mbele huku ndiye anakunjia shati. Nasema sasa huyu mama hakupata hata train. Yani hata mume wake hawezi hata kumkumbusha na kumsaidia. Mama, rudia. Rudia na kurudia. Utafanikiwa sana katika maisha yako. Nataka kumaliza katika hizi dakika chache zilizobaki. Nataka niwaambie kwamba ustahimilivu, ndugu zangu, ni aina fulani ya uvumilivu. Aina fulani ya kushuka chini. Ni aina fulani, ninachukulia aina fulani kwa mfano wa mti. Kama ningekuwa hapa na kaubao hapa ningewachorea kamti fulani hapa. Na huo mti sasa unavumiliaje? Mti ukiukata baada ya muda mfupi, kama kuna mvua, utaona nayo inafanya nini? Inachipuka. Sawa sawa. Mti unachipuka.
Sasa lazima tujifunze kwa mti. Hata kama mti unakatwa, lakini baadaye mti unachipuka, unaanza kutoa matawi na unaendelea mpaka baadaye inaanza kutoa mbegu, unaanza kupata matunda. Mti unavumilia tu, pamoja na kukatwa kote, pamoja na majaribu yote ambayo tunaweza tukapambana nayo. Maana shetani, kama kuna kitu ambacho shetani anakichukia kwenye maisha yetu ni familia. Tunaweza shetani akatukata kwa namna fulani, lakini chipuka pamoja na Yesu. Bwana apewe sifa. Chipuka. Hata kama kuna ndoa ambayo imeshaingia mgogoro, chipuka. Rudia hali yako ile ya kawaida. Na tunaweza tukafanya hivi, tukakubaliana kuachana na yale maamuzi dhaifu. Maamuzi dhaifu. Unajua familia nyingi zimevunjika na kuharibika kwa sababu ya maamuzi dhaifu. Na maamuzi dhaifu, ndoa yako haiwezi kuchipuka hata kidogo, wala haiwezi kuendelea mbele, wala haiwezi kukua wala kufanikiwa sana. Baba na maamuzi dhaifu, mama na maamuzi dhaifu kwenye familia, mambo yao ni dhaifu. Kama ni pendo ni dhaifu. Na kwenye mti, kwenye shina ndoa inavunjika 23%. Kwa sababu ya mambo dhaifu, upendo dhaifu, mawasiliano dhaifu, huruma dhaifu, kila kitu dhaifu, mazungumzo dhaifu, mwafaka dhaifu. 23% ndoa inavunjika kwenye mti. Lakini ukija tena hapo kwenye mti utakuta aina nyingine kwenye ndoa ni mambo ya mila na desturi. Ndoa inavunjika 7% kwenye mti. 7% ndoa inavunjika. Kuingiza mambo ya mila na nini? Mara sijui baba ameugua, mama anamwambia we utakufa, nenda tu kwa waganga wa kienyeji huko ukapiga ramli, utaumia. Mbona wenzako tena wanatolea mfano baadhi ya washiriki, mbona alipougua walienda kwa mganga fulani wa kienyeji wakawa chanja chanja na kuwafanyia vitu vingine, utakufa. Baba ndiye anamshauri mama au mama anamshauri baba. Nataka nikwambie, ukijiingiza katika mambo ya mila na desturi, mnafanya mambo ya mila na desturi katika masuala ya ndoa, hiyo ndoa haitafanikiwa. Mnafanya mambo ya mila na desturi kwa watoto wenu. Mtoto wako anataka kuolewa, mtoto wenu anataka kuolewa, mnaingiza mila na desturi. Kijana wenu wa kiume anataka kuoa kwenye familia, mnaingiza mambo ya mila na desturi. Nataka niwaambie kwamba ndoa hiyo haitastahimili vishindo vitakavyokuja mbele. Lakini kitu kingine cha mwisho ambacho pia ndoa inavunjika 70%, hii ni mbaya sana, ni ya kukosa kinga ya mambo ya rohoni, mambo ya imani, kukosa kinga. Ndoa inavunjika 70%. Na hii ndoa nyingi zimeingia sasa kwenye mgogoro mkubwa sana kwa sababu hawana kinga ya rohoni. Mambo ya kiroho hakuna kwenye nyumba, hakuna maombi, hakuna kujifunza Biblia, hakuna kununua lesoni, hakuna kesha kwenye familia, hakuna yani hakuna kufunga na kuomba, kuacha kula, kujinyima familia. Yani tangu tarehe 1 mpaka tunaelekea karibia mwisho wa mwaka, hakuna hata siku moja mmekubaliana kwenye familia kujinyima kwa ajili ya Yesu. Nakwambia ndoa 70% ndoa hiyo itavunjika. Maana hamna kinga, kitu chochote ambacho kinawakinga. Hamna ulinzi. Biblia inatueleza, anasema mwanamke mna wajibu wa kuwalinda waume zenu. Lakini nataka niwaambie hapa hakuna ulinzi. Hakuna ulinzi hapa. Mwanamke hawezi kumlinda mume wake kwa chakula, hawezi kumlinda kwa maombi, hawezi kumlinda katika mambo ya ndoa, hawezi kumlinda kwa kitu chochote.
Na ndoa 70% ndoa nyingi zimevunjika kwa mtindo huo. Kwa hiyo sisi kama wanadamu, nataka niwaambie turudi tujifunze kwa Yesu. Yesu anasema katika kitabu cha Yohana sura ya 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Akamtoa naye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asifanye nini? Bali awe na uzima milele. Turudi tujifunze kwa Yesu. Turudi twende tujifunze kwa kina Paulo walivyokuwa wastahimilivu. Paulo alikuwa mstahimilivu sana. Anapigwa huko, anasumbuliwa huko, anakwenda, anasafiri safari nyingi majini, mara anavunjikiwa na merikebu, mara nini. Mstahimilivu, anakwenda tu. Ni mtumishi wa Mungu, alikuwa na shughuli zake za mikono, anatengeneza mahema, anapata fedha, anasupport kazi ya Mungu, anaendelea mbele. Alikuwa mstahimilivu. Yuko mwingine ambaye nilieleza kisa chake, alikuwa anaitwa Zakaria. Zakaria alikuwa ni miongoni mwa wastahimilivu, maana Mungu alimtuma kwamba nenda kwa watu, nenda uwaambie waache dhambi, waachane na mambo ya ibada ya sanamu. Unajua, ukisoma habari zake, walienda wakamuinukia, wakamuua nabii, wakamuua mtumishi wa Mungu, mtu aliyekuwa anawatakia ustahimilivu, wakamuua. Na hii nataka niwaambie inawagusa waumini, washiriki wengi leo katika makanisa yetu na katika mitaa yetu. Washiriki wengi leo hawana heshima kwa viongozi wao wa dini, hawana heshima kwa wachungaji, hawana utii. Yaani mchungaji wanamuona tu kama mtu tu, kama tu mjomba wake fulani hivi aliyekuja hapo kuomba msaada fulani hivi. Na wakamuua nabii. Ukiendelea kusoma mafungu ambayo yanagusa hapo, ilitokea akaomba. Ogopa sana nabii, maombi anayoyatoa kabla hajafa. Akamweleza Mungu kwamba Mungu, ninaomba uwachukulie kisasi hawa watu kwa kitendo walichokifanya. Siku zimeenda. Unajua kilichotokea? Kilichotokea, Mungu akawainua Waashuru wakaja. Wale wote waliohusika kumuua nabii wote walikufa na maisha yao yakatokomea. Kwa hiyo lazima ndugu zangu tuweze kuogopa sana na kuheshimu mambo ya Mungu. Kuheshimu mambo ya Mungu. Maana ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Wale watakaopenda kusoma, mtasoma Mambo ya Nyakati sura ya 24 mstari wa 20 mpaka 21. Mtakuta mambo hayo. Kwa hiyo ustahimilivu ni kitu ambacho ni muhimu sana. Akina Nuhu walikuwa wastahimilivu. Ibrahim, akina Musa, mpaka Mungu anasema hakuna mpole kama Musa. Hakuna mpole kama Musa. Kama mtumishi, mtu aliye amesoma, ana degree zake, anakwenda kuchunga kondoo. Kondoo ameumia, amevunjika, amepata compound fracture, mvunjiko mkubwa, lakini bado anashuka, anaenda anatafuta mti, anafunga miguu ya kondoo iliyovunjika. Lakini haitoshi, anamchukua kondoo, anambeba, anamweka kwenye mabega yake, anampeleka nyumbani kwenye kundi la zizi. Mungu anasema kwa aina hii, mtu wa namna hii, mwenye elimu namna hii, na mtu ambaye kabisa tena alishapata nafasi ya uongozi anaweza kufanya hivi, hakuna mpole kama huyu. Kwa hiyo lazima ndugu zangu turudi tukajifunze kwa kina mama, kwa nyinyi kina mama mrudi mjifunze kwa kina Dorcas. Mwende mkajifunze kwa watu kama kina Ana, wanawake ambao walikuwa ni wastahimilivu, wanawake ambao walikuwa ni wanapenda kujitolea. Mkajifunze kwa kina Sara. Sara yeye anasema hakuna gumu lolote kwa Mungu. Semeni amina. Si mnakumbuka kilichompata katika umri wa uzee kabisa? Anasema hakuna chochote kilicho gumu mbele za Mungu. Ukienda kwa Rahabu, anasema Mungu anaweza kumuinua mtu yeyote hata kama ni mdhambi. Nani mwanamke yupi ambaye amekuwa mdhambi kama Rahabu hapo? Lakini anashuhudia juu ya ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu. Na wengine wengi. Ukienda ukamuuliza Esther, Yule mwanamke wa zamani anasema Mungu aweza kumbadilisha mtu yeyote asiye thamani. Si mnamkumbuka Esther? Anakwenda mbele ya mfalme. Miongoni mwa wanawake wengine wanajikwatua, wanahangaika na mambo ya nywele, wanahangaika na mambo ya mavazi. Yeye mwanamke mstahimilivu amevaa tu kwa kawaida, na wamewekwa kwenye mstari. Unajua fimbo ya mfalme inamuelekea nani? Inamuelekea Esther, kwa sababu alikuwa ni mwanamke mstahimilivu. Wamama, mnaweza mkawa mbaraka mkubwa sana kwa familia zenu. Kwa hiyo pamoja na kina baba, kwa ushirikiano wetu Mungu ana uwezo wa kuweza kutufanya tuweze kuvumilia. Tuvumilie. Nataka niwaambie hata kuna nchi zingine zilizotajwa. Kuna hii nchi ambayo iko kwenye umoja wa UAE, unaita United Arab Emirates, ambayo inachukua nchi kama za Qatar, inachukua nchi kama za Dubai, inachukua Muscat. Hizo nchi zimetajwa kama nchi ambazo zilikuwa vumilivu sana hata wakati wa COVID. Zilikuwa nchi ambazo zilikuwa stahimilivu, stahimilivu mno. Nchi kama ya Dubai ambayo walitengeneza artificial ya aina fulani ya mvua. Walikuwa wanakabiliana na hali joto kali sana ambayo ilikuwa inawakabili pale. Lakini ile serikali walichokifanya, viongozi waliokuwepo wakaenda wakatengeneza aina fulani ya mvua feki au mvua bandia, ambayo hiyo mvua inanyesha, joto linapokuwa kali, mvua inaponyesha, wananchi wanaburudika, ile joto inaisha. Wale ambao pengine wangeweza kuchukia, wangeenda sijui, wangeweza kutukana, wangeweza sijui kudharau serikali na nini, wakaingia kwenye ustahimilivu kwa sababu ya kuvumilia. Hizo nchi kama za Dubai wameenda wametengeneza, sasa ndio nchi ambazo zilikuwa zinaelezwa inachukua watalii wengi sana kuliko hata nchi yetu ya Tanzania ambayo ina mbuga za wanyama, ina kila kitu, ina kila kitu. Lakini wao wakatengeneza utalii artificial, yani wanyama bandia wamewaweka, na watu wanatoka mataifa na mataifa na wanakwenda eti kwenda kuona wanyama, lakini ni wanyama artificial. Si kama nchi ya Tanzania tulivyobarikiwa hapa. Na unajua ni kwa sababu tu ya ustahimilivu. Na nataka niwaambie tunaweza na sisi tukawa wastahimilivu. Bwana atubariki sana. Ni wangapi wanaosema kwamba Mungu, ninaomba unisaidie katika maisha yangu niweze kuwa mvumilivu, niweze kuwa mvumilivu. Asante sana. Kuna mtu mmoja amesema maneno haya, ni mwandishi mmoja alisema, nataka maneno haya uyatafakari. Anasema hivi kwamba tunazaliwa bila chochote na tunakufa bila kuchukua chochote. Na iheshimu sana na kuiogopa dunia. Huyu mtu anasema. Na anasema ukweli unauma ni kwamba uhusiano uliopo kati ya kifo na maisha ni kuwa tunapambana au tunapambania vitu visivyozikwa, vitu tusivyozikwa navyo ndio tunapambana nayo, na tunazikwa na vitu tusivyovipambania. Na kwa hivyo kunahitajika mabadiliko makubwa sana katika maisha yetu. Tusipokuwa wastahimilivu, nataka niwaambie tutaleta gharama kubwa sana, gharama kubwa sana kwenye familia zetu, gharama kubwa sana ambayo hatuwezi kulipa. Maana kitakachotokea ni matatizo ya ubongo, mtindio wa ubongo, aina mbalimbali za uvimbe katika bongo zetu. Wengi wataathirika kisaikolojia, wengine watapatwa na matatizo ya msongo moto au misongo moto, na itakuwa ni gharama kubwa kwa serikali. Kwanza madhara kwa serikali, lakini pia italeta madhara makubwa sana, gharama kubwa sana kwa familia. Maana inabidi sasa familia ianze kutafuta kuenda kuchukua bima.
Ili kupeleka tu baba fulani au mama fulani kutafuta hospitali, mama aliyekataa kuwa mstahimilivu katika maisha yake. Italeta gharama kubwa sana. Lakini gharama nyingine, sasa hivi kuna chuo kimefunguliwa katika nchi ya Colombia. Nchi ya Colombia eti inawapeleka watu waende wasomee namna ya kuwashauri familia ambazo hazijakubali kuwa wastahimilivu. Hebu ona hiyo gharama. Mtoe mtu kwa mfano Afrika hapa, peleka Colombia au peleke kwenye nchi zingine kwenda kusomea tu, eti aje kushauri wewe ambaye Mungu amekupa akili, Mungu amekupa uwezo, amekupa kila kitu, amekupa mji, eti uje ushauriwe na mtu fulani aliyekwenda chuo, huenda pengine na yeye ameshindwa kusaidia mji wake, lakini anakuja eti kukushauri wewe. Ninaomba twendeni tuwe wastahimilivu katika maisha yetu. Basi Bwana wabariki na bariki somo hili kwa jina la Yesu Kristo, amena. Tusimame tuweze kuomba. Baba Mungu, kwa nini familia hii waliowakilishwa hapa wasibarikiwe? Kwa nini wasitiwe moyo? Kwa nini wasilindwe na wewe? Kwa nini wasiongozwe na wewe katika ustahimilivu? Kwa nini usibadilishe mitazamo yetu hasi, ulete mitazamo chanya itakayoondoa changamoto zote, itakayoondoa manunguniko kwenye familia zetu, itakayoondoa hofu, uoga, mashaka kwenye familia zetu? Baba leta, Baba tengeneza, Baba okoa, Baba ufundisha, Baba simamia kanisa lako, okoa kanisa lako katika saa ya mwisho, kabla haujasimamisha, kabla Yesu haujarudi. Okoa kanisa lako, utuokoe, okoa mkutano huu. Katika mkutano huu asitokee mtu yeyote atakayetoka bure. Asitokee baba fulani, mama fulani, kijana fulani aliyehudhuria hapa ambaye atatoka hapa bila kuponywa. Tuponye kwa nguvu zako, na ndilo ombi letu na tumaini, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Asanteni sana, Bwana wabariki sana.
Familia taasisi ya Mungu aliianzisha